Jua aina ya uongozi ikoje. Mwalimu wangu aliniambia fananisha na kiatu chako. Hichi kiatu chako hicho mpe mtu akivae. Aidha kitampwaya ama kitambana. Ndio uongozi nao uko hivyo hivyo. Kuna mwingine alifikiria labda Yanga yetu ingekuwa, tunasema katika dhama hizi ambacho leo hati cha habari tumetumia propaganda moja kubwa. Shehe, sasa hivi mimi nazungumza kama kiongozi, lakini toka juzi sisi viongozi tupo hapa. Huyu bwana anaondoka na safari nzito sana, lakini alisema mimi siwezi kuondoka mpaka aje. Yaani pale usipokuja, yani pale jina la kwako leo limetukuzwa sana. Na shehe, mimi nafikiria kwa ulivyosemwa leo, wewe pepo ya Raiani ni ya kwako kabisa. Wenzetu wale walisema Ally Kamwe akanyage hapa, Ally Kamwe ana uwezo wa kukanyaga kweli Utete. Yaani leo umepewa utukufu mkubwa. Ally Kamwe ni mtu wa aina gani? Yaani pale pana miujiza mikubwa sana. Na sisi wazee hawa walipokuja ofisini, bahati nzuri tumeratibu hili jambo, lilikuja kwa ghafla sana na hatukupata muda. Wao walikuja tayari na idea ya kwamba kuna ugeni uko hivi uko hivi, lakini sisi utamaduni wetu tulitaka tuanze na dua kubwa, tuwaite wazee wale magwiji wa Rufiji kwanza, tupige dua, tusomee makombe, tuombee wachezaji, ili hata kama tutakuwa tuna utaratibu wa kwenda kufanya mbele, lakini sisi iwe ni sehemu ya kuomba dua. Haya yote ambayo tunayazungumza hapa, basi Mungu aende akayabariki, yafanikiwe kwa uhalisia mkubwa. Sisi bahati nzuri, hiyo shughuli ambayo mnaona ni sisi ni sehemu ya mafanikio katika hivyo tulivyoona. Inawezekana ikawa mmeona vizuri zaidi ama kwa ule ubaya wake, lakini sisi ni waandaaji. Hakuna hata mmoja hapa ambaye hakuguswa na lile la pale. Mzee Mpili, wewe unajua. Sasa kilichokuja kutuchanganya kwetu kwamba sisi tukajua nguvu zetu zote tunazipeleka sehemu moja. Sasa jana jioni uongozi unakuja unasema jamani, na huku tutakuwa na sherehe, tutakuwa na hichi. Sasa kama tuna hichi, kwa nini tusiwe sehemu ya kuandaa mazingira? Sasa yale mazingira yote sijui nini tumehamishia kule ambapo pia tumeambiwa kutakuwa na mkesha. Lakini na sisi kwa ule udogo tukawa tumefanya mambo makubwa. Mimi nizungumze kwa uchache kwa sababu huko tunakoelekea kuna watu wana hamu sana. Sisi tutakuwa tumepata nafasi. Mimi nizungumze kwa uchache kwamba
There you are. There you are. Madude hayo.
Nimalizie, sisi huku mmekuta walezi na wazawa wa hii klabu. Tunaomba sana katika utaratibu wote ambao mtaenda nao, sisi tuko tayari kutoa msaada wa aina yoyote kwa klabu hii. Na ikifika hata kama mnahitaji kutaka eneo la kujenga kitu, sisi hapa tuko tayari kukaa shura, eneo hilo tukalitafuta na tukatoa. Yaani nataka muondoke kwamba sisi tuko tayari kwa kufanya kitu chochote. Kutafuta tu eka 3, eka 4, eka 5, hatuwezi kushinda tukaipa klabu yetu eneo lolote lile. Uwezekano huo upo na nguvu hiyo tunayo na jeuri ya kufanya hivyo pia tunayo. Nyinyi mmetufikisha pahala, sasa tuwe na jeuri ya kusema. Lakini la mwisho ni kuombe Sheikh Ali kwamba ukiondoka hapa, watu wa maeneo ya huku Rufiji wanakuwa, na hasa huku Utete, wanakuwa wa mwisho sana kupata hizi sare zikinapokuwa mpya. Kuna kojezi, kunakuwa na uzito mkubwa, hata tukituma watu wetu kuzifuatilia inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Mungu awakumbushe, na hili mlichukue kimaandishi. Niwaombe, tutawasiliana kwa aina ya utaratibu, yani mtupe kipaumbele, sisi tutatengeneza utaratibu jinsi ya jezi zetu zipatikane na jinsi ya kufanya malipo yakapatikana, na kama tulivyokuja leo. Mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mchengerwa, mimi ndo katibu wake wa Chama cha Mapinduzi na mimi ndo mtendaji wake mkuu wa shughuli za chama pamoja na wenzangu kiserikali. Sisi tuko tayari, na kama kuna jambo lolote ambalo mtaliagiza kwa Mchengerwa litafika na litafanyiwa kazi. Baada ya hapo nikuombe Mheshimiwa Mkurugenzi, kama kuna lolote tukimwachia mwenyewe mwenyekiti kamisa kule, basi tumalize ili tukawahi ule umati kule ambao una hamu wa kumuona Bwana Ally Kamwe na timu yake.
Na mimi viongozi wangu wa Yanga mbele ya Mheshimiwa DC hapa, kwanza niwashukuru sana. Niwashukuru kwa kuona kwamba Utete Rufiji ni sehemu ambayo pia mnaweza mkafika kwa ajili ya kuleta hamasa. Na nimshukuru sana Mzee Mpili na timu yake ambao walifika kwenye maofisi yetu wakati wa maandalizi. Na sitaki niwe sasa niseme maneno mengi sana, isipokuwa niwaeleze tu kwamba Rufiji asilimia kubwa ni Yanga. Wananchi ni wananchi kweli kweli, ni Yanga, na mmetupa faraja sana. Mmetupa faraja sana, na mimi niwaambieni tu kwamba mimi katika asilimia kubwa ya vitu ambavyo haviwezi vikapita siku ikapita bila kuiwaza ni Yanga. Kwa hiyo katika heshima ambayo mmetupa, tunatembea kifua mbele, ninaamini kabisa hii pia ni baraka huko tunakokwenda, Yanga inazidi kung'ara zaidi. Kama tulivyoita Yanga Africa, naona kwamba Yanga Africa maana yake ni muunganiko. Hata wachezaji wetu wengi unaona wamegusa bara lote la Afrika. Ndio maana tunasema Yanga Africa. Lakini Yanga jamani ni zaidi ya timu, na sisi ni zaidi ya mashabiki. Yanga ni imani. Yanga ni njia ya maisha, yani Yanga is the way of life. Na ndio maana sisi tunavyoishi tofauti sana na wale wenzetu. Behavior zetu ziko tofauti sana na wale wenzetu, kwa sababu kuna aina ya maisha ambayo tunayo kama wanachama, kama nyinyi viongozi wetu, lakini hata wachezaji wetu tunapoona klabuni jinsi wanavyoishi, tunasema kwa kweli Yanga ni zaidi ya timu. Kwa hiyo sisi tunafarijika, na katika kipindi hiki tulicho nacho, kwa wale watu ambao wanataka kujiunga upya, hii ndio sehemu ya kujiunga, kwa sababu unapochagua kuwa Yanga umekata bima ya furaha. Yaani sawa sana ukata bima ya furaha. Kwa hiyo kama mtu anataka kujiassociate na furaha, basi Yanga ndio sehemu sahihi. Kama alivyosema katibu, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na Yanga yetu, na vizazi vijavyo vijue kabisa huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, anafahamu kabisa Yanga ndio iliyoleta uhuru. Kwa hiyo hata Chama cha Mapinduzi kimezaliwa baadaye baada ya Yanga kuzaliwa. Kwa hiyo ni timu kubwa. Mimi kabla ya kuja hapa na kabla ya kuwa kwenye halmashauri nyingine nilikuwepo Maswa. Tulikuwa na timu ya kurugenzi, nafikiri mnaikumbuka. Mimi ndio nilileta pale Benjamin Mkapa mimi mwenyewe ile timu kwa ajili ya kucheza na Yanga kwenye ile mechi ambayo tulifungwa goli 8 siku kurugenzi. Lakini katika maelezo ya pale mimi ndiye niliyesema kwamba Yanga ni dude kubwa. Na tahadhari moja ambayo niliwapa kwenye vyumba kwamba jamani, chezeni chezeni chezeni, lakini msituumizie wachezaji wa Yanga, la sivyo mtarudi kwa mabasi yenu wenyewe. Yanga oye! Tuko pamoja daima, mbele nyuma mwiko.